Mtazamaji, naibu rais Rigathi Gachagua sasa anasema atawataja watu wanaosema walipora zaidi ya shilingi bilioni 24 miezi mitatu kabla ya mwisho wa utawala wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Gachagua aliyezungumza wakati wa ibada eneo la Roysambu alidai kuwa hali ngumu ya kiuchumi inashuhudiwa sana nchini inatokana na uporaji huo anaodai ulifanyika na baadhi ya mawaziri na makatibu wa serikali ya Kenyatta. Gatete Njoroge anatufungulia taarifa zetu za Nipashe Wikendi.
Naibu Rais Rigathi Gachagua, Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja na viongozi wengine wa Kenya Kwanza walikuwa wageni katika kanisa la Jesus Winner Ministry Roysambu. Ibada ya leo ikimpa fursa naibu rais kugusia kwa mara nyingine madai ya ufujaji wa mabilioni ya pesa na serikali iliyoondoka. Wakati huu akiahidi kuwataja mawaziri na makatibu anaodai walijinufaisha na pesa hizo.
In the next few days, I will be releasing details of billions of shillings looted from the public coffers in the last 3 months of the Uhuru administration and announce the ministers and PSs responsible so that Kenyans can know. Nitatangazia Wakenya pesa ilienda kwa nani, kwa nani, kwa nani, kwa nani.
Gachagua anadai kuwa njama ya kuiba mabilioni ya pesa ilitekelezwa kati ya tarehe 15 Agosti na tarehe 13 Septemba mwaka jana, wakati ambapo kulikuwa na mtafaruku kuhusu matokeo ya uchaguzi.
Between the time IEBC announced William Ruto as president and the day he was sworn in, they looted more than 24 billion shillings in this country. Na hiyo kesi walijua hakuna pahali naenda, ilikuwa kesi imewekwa ndio wapore mali waende.
Naibu Rais ameongeza kwa kupuzilia mbali maandamano yanayopangwa na muungano wa Azimio, akisema kuwa walinufaika na uongozi ambao anadai ulisababisha kuzorota kwa hali ya kiuchumi.
Sisi tukiingia tulikuta unga 230. Tumeng'ang'ana, imeteremka 180, inaendelea chini. Hawa watu walipora nchi hii. Gas wamekuwa wakituuzia bei kali because of monopoly. Tumesema tulete watu tano nne washindane, bei ya mtungi ya gasi iteremuke na gasi iteremuke.
Mimi sitakubali mali ya mtu wa Nairobi, biashara ya mtu wa Nairobi, maisha ya mtu wa Nairobi ihatarishwe kwa sababu ya maandamano. No. We must protect business, we must protect life, we must protect livelihoods.
Wakati huo huo, viongozi walioandamana na Gachagua waliunga mkono mswada wa kuvunja vyama vingine vya Kenya Kwanza na kusalia na chama cha UDA ambacho kitawawezesha katika mikakati ya kuendelea kuongoza mwaka 2027. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.